Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, na kukaribisha sana kwenye kipindi chetu cha leo, na kwenye sehemu yetu ya kwanza ya site leo tutakuwa na vitu vizuri sana kuhusiana na ujenzi wa tiles. Na hapa tunaingia site ambako kazi zinaendelea na tutaweza kuona kuhusiana na mada nzima kuhusiana na changamoto za ujenzi wa tiles site. Kunakuwa na changamoto zipi? Na kwenye fahari ya nyumba tuna kitu kizuri sana kutoka kwa Eunice Mjema, ni mtaalamu wa masuala ya deco na atatuambia kuhusiana na PVC panel ambayo ni za kisasa sana. Sasa hivi unaweza ukabadilisha muonekano wa TV shelf yako chumbani kwako, sebleni kwako na maeneo mengine. Unaweza ukaweka urembo huu na nyumba yako ikaonekana ya kupendeza sana. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye Ujenzi siku ya leo. Sehemu yetu ya kwanza ya site leo tupo site huku na tunaongelea kuhusiana na ujenzi wa tiles. Ujenzi wa tiles una changamoto nyingi na nimekuwa nikikutana na changamoto pia za watu kwenye nyumba zao. Nikaona tukutane na Fundi Michael, mtaalamu kwenye masuala ya tiles kwa muda mrefu, atuambie akiwa hapa site, kwanza ujenzi wa tiles principles zake zikoje na ni tiles gani ununue ukiwa na nyumba ya aina gani, lakini pia ujue kutofautisha kati ya tiles ya ukutani na tiles ya chini. Hiyo pia inaweza kuwa changamoto ambazo leo tuongelee vitu vingi sana kuhusiana na changamoto za ujenzi wa tiles. Michael, mimi katika ujenzi nimekumbana mimi mwenyewe na changamoto kwenye ujenzi wa tiles, nikaona pia labda huenda ni shida ambayo watu wengi wanaweza kuwa nayo. Kwanza katika ujenzi wa tiles, tunapoenda kuchagua tiles, ni kila tiles ya ukubwa inafaa kujengwa kwenye nyumba?
Cha kwanza kabisa ni kuijua nyumba yako. Kuijua nyumba yako kwa maana gani? Lazima uwe una uhakika wa vipimo vya nyumba. Baada ya kupata vipimo vya nyumba, hii ndio inakupa sasa ni tiles size gani inafaa kukaa wapi. Tunazingatia sana hili kwa sababu ya kusababisha nyumba isiboe. Kwa sababu kuna mwingine sitting room unaweza ukaikuta ni kubwa, akajenga tiles ndogo. End of the day zile pattern zinakuwa ni ndogo kiasi kwamba upati ule uhalisia, upati ule ubora, upati muonekano ambao nafikiri ukiangalia furniture zako, ukiangalia showcase na kila kitu, huwezi kupata kile kitu. Tunafanya site survey kwa ajili ya kupima nyumba ili tuweze kumshauri mteja tiles gani itafaa wapi.
Okay. Na kwenye upande sasa wa tiles zenyewe, kuna wakati anapoenda kununua, kuna tiles ambazo ni maalum kwa ajili ya kujenga chini na tiles za ukutani.
Aha, yani hizi tiles lazima tu watu waelewe. Tiles duniani kote zipo aina mbili tu. Kuna tiles za wall na tiles za floor. Tiles hizi zimegawanywa kutokana na material. Tangu yani from the beginning, tangu zinaanza tiles kawaida kuanzia material ya utengenezaji wa porcelain na ceramic. Hizi aina mbili ndo zina maintain kila tiles unayoiona duniani. Wall mara nyingi tunatumia tiles ya ceramic. Hizi tiles za ceramic kidogo zinanyonya maji. Ule unyonyaji wake maji una advantage pia kwenye ukuta. Unasaidia kufyonza pia hata ule unyevunyevu wa kuta na kadhalika. Alafu pia uimara wake na kila kitu zenyewe zinatengenezwa kuanzia thickness, yani unene wa tiles, huwa wanazingatia hilo. Kwa sababu ni sehemu ya kuta, haina rabsha nyingi. Mara nyingi huwa tunatumia hizi za ceramic kwa sababu thickness ni ndogo, hamna mtu kwamba atakanyaga kule juu. Kwa hiyo kwa vyovyote hii tiles ya wall ikiwa inatumika aina ya ceramic inadumu zaidi. Alafu pia tuna floor. Hizi floor mara nyingi lazima jitahidi sana utumie tiles ya porcelain. Tiles ya porcelain ni ngumu, hainyonyi maji, ina thickness nzuri, na ile thickness ndio inasaidia ule uimara. Hata unapokanyaga ukiwa na kitu kizito au mwenyewe una uzito, kwa vyovyote huwezi kuivunja ile tiles. Kwa hiyo mara nyingi tunaangalia sana hivi hata kwenye utembeaji. Kawaida unapotembea kwenye tiles, kama tiles ina thickness ndogo, kuna changamoto mbili: kuvunjika, pia vile vile polished ikiwa sio nzuri, yani ule mng'ao, baada ya muda huwa vinachubuka. Kwa hiyo mara nyingi inatakiwa kwenye kununua tiles, kwenye ujenzi wa tiles inahitaji umakini, upate professional akushauri ili upate kitu kizuri.
Sasa kwenye ujenzi wenyewe kuna changamoto sasa hivi. Kuna mafundi wanaongelea kwamba ujenzi wa tiles wa kutumia Spencer na ambao bila Spencer, ambao una Spencer ni mzuri. Hii ina ukweli gani kitaalamu?
Kawaida ya wateja wengi huwa wanapenda tiles kutokana na muonekano na muono, wanapenda tiles banane.
Lakini tiles ikibanwa ina madhara makubwa mno. Kawaida inatakiwa tiles itumike spacer walau milimita 1. Hii spacer inakusaidia baadaye kesho kesho kutwa ukiwa unahitaji kufanya maboresho au mabadilisho ya pisi moja, inakusaidia kuitoa ile pisi kiurahisi na kuweza kubadilisha pisi nyingine. Tiles nyingi zilizobanwa baada ya muda huwa zinatokea ngoma. Ngoma inasababishwa na nini? Ina maana ule mkanyago, watu wanavyozidi kwenda kurudi kwenda kurudi, ina maana kuna hewa ambayo ile ina mgandamizo inakuwa chini ya tiles, muda huo umeshaibana, ina maana inakuwa ni ngumu kutoka juu. Kwa hiyo baada ya muda ndio maana baadaye unakuta tiles zinaumuka juu na vile vile zinakuwa zinalia ngoma. Kwa hiyo ni kushauri tu mteja, juu chini, jitahidi sana utumie spacer.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, tuko site na hapa tunaangalia ujenzi wa tiles ulio sahihi ili kuhakikisha kwamba unapojenga nyumba basi unajenga nyumba ambayo ni bora sana. Sasa katika ujenzi wa tiles pia kuna ujenzi wa skirting kwenye nyumba. Sasa katika kuzungusha skirting ya nyumba, ni vitu gani hasa mnazingatia ili kuhakikisha kwamba basi muonekano wa nyumba unapendeza, lakini pia namna ya ujenzi wake? Maana unakuta mtu mwingine kajenga alafu kaacha mashimo mashimo, haipendezi.
Napojenga tiles huwa naangalia sana future. Yaani naangalia kwamba nyumba hii naijenga, hichi ni chumba. Chumba hichi baadaye kitakuwa na furniture, chumba hichi baadaye kitakuwa na kila kitu, accessories zote. Kwa hiyo je, na rangi itakayowekwa kwenye ukuta na hii skirting zitaendana? Kwa hiyo mara nyingi ukitumia ile skirting ya tiles uliyoikata, huwa hata fundi huwa haimchoshi. Kwa baadaye hata kwenye option ya rangi unakuwa na option nyingi, maana kwenye ile mkanda wako bado unakuta una kitu kile kile unachokiona kwenye floor yako. Kwa hiyo mara nyingi skirting, mara nyingi tunashauri ukitumia ile ile unapata kitu unique zaidi. Alafu huwa pia haichoshi. Tofauti na marangi rangi mwingine anaweka meusi, mekundu. Hii ni kutokana na mapenzi tu, lakini kiprofessional nafikiri ukitumia skirting yenyewe inakuwa ni nuts zaidi.
Na kwenye ujenzi sasa wa tiles ya ukutani, tofauti yake kubwa hasa na ya chini ni nini?
Kwenye ujenzi tofauti kubwa kwanza ni ratio. Ratio kingine tiles kwa sababu za wall mara nyingi huwa zinanyonya maji, kwa hiyo tunaanza na kuziloweka kutokana na matirio yake. Tunailoweka kwanza kutokana na mara nyingi pia matumizi ya bongo, mara nyingi tunatumia hizi simenti, na kutokana na kuna changamoto baadhi ya ufundi kutokana na kuta zinakuwa hazijakaa vizuri, kwa hiyo mara nyingi tunajitahidi sana kunyoosha kuta. Kwa hiyo tunatumia, kuna wakati mwingine tunakuwa tunatumia makikubwa ya udongo ili tupate kitu kilichonyooka. Kwa hiyo mara nyingi tunachozingatia kwanza ni ratio. Ratio ya wall lazima iwe kali, vile vile tiles kigae kilowekwe kwa muda ambao unastahili ili baadaye kisibanduke. Kwa hiyo mimi huwa napojenga au kazi zangu zote za ujenzi wa tiles nazingatia sana kwamba baada ya kutoka mimi atafuata fundi mlango. Kwa hiyo lazima nihakikishe kipimo changu juu na chini ya mlango kwamba kuna uwiano, yaani kwamba tiles isizidi, ili mradi baadaye ikaja ikamtesa mtu wa mlango tena. Ukakuta huku chini ushampunguzia sentimita 2, labda chini ni sentimita 180, alafu juu kukawa ni 185, ina maana utakuwa umeiba sentimita 5 za fundi wa mlango. Kwa hiyo utamwachia mateso, baadaye atakuja ataivunja vibaya ile tiles, ule ubora na muonekano wa kazi yako hautaonekana. Kwa hiyo nashauri tu fundi lazima uwe makini sana kwenye kila sekta. Yaani kwamba sekta hii ya mlango una play part vizuri, kuna sehemu nyingine wanatumia aluminium. Kwa hiyo lazima uhakikishe unapata vipimo sahihi.
Challenges pia nyingine ambayo nimeiona kwenye ujenzi wa tiles hasa ni kwenye swala zima la kunyoosha.
Ndio.
Yaani tiles moja na nyingine ikanyooka.
Sawa.
Unakuta sehemu nyingine tiles imeinuka kidogo, nyingine imeshuka kidogo.
Tasnia yetu ya ujenzi imevamiwa mno. Sasa hivi kila mtu atakwambia anafanya kila kitu, lakini ni exactly kufanya kitu kimoja ukakifanya kwenye ubora zaidi. Nafikiri huku kuna changamoto. Kwa mfano chini, kitu cha kuzingatia sana ni leveling. Huwa mimi napenda kushauri, kwa mfano kuna wateja wengine huwa unaenda kwenye site akiwa ameweka tu zege. Kwa hiyo ili kufanya kitu kizuri, mara nyingi huwa tunachukua na hiyo kwamba unaanza ni vizuri ukatumia hata siku moja kwa ajili ya kufanya pipe level. Ile pipe level inakupa leveling ya nyumba nzima. Ile inakusaidia kwamba baadaye hata kwenye rough floor ni inanyooka kwa kutumia lati na timanzi. Hata ile kupishana juu chini uweze kuipata, maana utakuwa kitu kiko clear, yani kitu kimenyooka, yani zero water.
Sasa fundi, twende kwenye ujenzi wa tiles za chooni.
Pale kikubwa hasa ni nini cha kuzingatia, kwa sababu pale maji yanaweza akarudi ndani?
Hamna kitu cha kuangalia kama kwenye mabafu. Kwenye bafu kuna kitu kinaitwa strainers. Kile strainer ni kwa ajili ya kupokea maji, yale maji ya kuoga also na maji yote yanayotumika bafuni na chooni. Kwa hiyo cha kwanza ni lazima kwenye kufanya leveling yako uhakikishe unatengeneza slope isiyoonekana. Kuna slope zile ya kawaida, kwa sababu slope ikiwa kali sana, ukiwa kama mlima Kilimanjaro unaboa. Kwa hiyo lazima uhakikishe tu kwamba slope yako inakuwa ni slope nzuri ambayo utahakikisha tu kwamba hata tone moja likimwagika litafika kwenye strainer, litapokelewa, litaelekea kwenye chemba na sehemu nyingine.
Labda unaweza ukatupa tu ya elimu pia kwenye upande wa ngazi. Ni sehemu ambayo pia imekuwa na changamoto kubwa sana kwenye ujenzi na inachukua muda mwingi wa fundi. Ni vitu gani hasa vya kuzingatia na hata ikibidi wakati wa kuweka zile strips, kwa sababu pia zina faida kwenye ujenzi wa tiles?
Kipimo cha ngazi mara nyingi huwa tunazingatia ukubwa wa mguu, kwamba kuanzia ule ukubwa wa mguu wa mwisho, kwamba tuhakikishe kuanzia kidole mpaka kisigino wakati wa kushuka au wa kupanda, kwamba mguu wako utakuwa comfortable ukiwa umekanyaga ngazi. Lazima uhakikishe kwamba izidi sentimita 15. Hii sentimita 15 kwenye ujenzi na kila kitu, yani kwamba ikiwa tiles iko complete inakuwa na sentimita 15. Inasaidia hata mzee kwenye kunyanyua hatua zake, inasaidia kwamba kutoka hatua moja kwenda nyingine haiwi changamoto. Nimekutana na manyumba huko, unakutana yani kutoka kwenye step moja kwenda sehemu nyingine mpaka sentimita 30. Yani ina maana ukiwa na umri wa kijana ndo unaweza ukatoka chini ground floor kwenda first floor, lakini umri ukienda nyumbani kwako juu utapachukia. Alafu kuna kitu kinaitwa strips. Strips ni hizi angle strips, inakaa kwenye ngazi yetu. Baina ya ngazi unapoona unachokiona hichi ni kinakuwa katikati, huwa viko vya kala tofauti tofauti. Huwa tunazingatia rangi kwa sababu kwenye ujenzi wa ngazi pia baadaye inakuja balusters.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, tupo site na tunaongelea kuhusiana na ujenzi wa tiles. Tumeangalia changamoto mbalimbali ambazo zinatokea site katika ujenzi wa tiles na ni jinsi gani unaweza ukakabiliana nazo ili kuhakikisha kwamba unapojenga nyumba yako sasa hivi basi tiles isiwe ni changamoto. Changamoto tu ibaki kwamba unahitaji pia kuhakikisha kwamba nyumba yako unaijenga kwa gharama nafuu sana. Simenti ni kiungo muhimu sana na umuhimu wake hasa kwenye ujenzi wa tiles, hasa kwenye upande wa ratio. Labda ungeongelea kidogo ili mtu aweze kujua kwa nini anaambiwa ongeze simenti.
Pisi moja inakuwa ina kilo 5 na kuendelea. Hii ratio unapoiweka kali, kwa sababu pia unyonyaji wake wa maji ni taratibu mno. Kwa hiyo ile ratio kali na ikisambaa vizuri kwenye kigae inasaidia ule uimara au uwepo wa muda mrefu wa tiles bila kubanduka. Ukitumia ratio ndogo ya simenti, amini usiamini, tiles zitabanduka, tiles zitalia ngoma, utaichukia nyumba yako. Kwa hiyo kwenye swala la ratio ni la kuzingatia pia.
Shukrani.
Asante sana Basilisa.
Karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi.
Asante sana Basilisa, hapa ni nyumbani. Tutaendelea kuwepo pamoja.
Hivyo vyote vitakusaidia unapojenga nyumba. Tumeongelea tu vitu ambavyo ni technical, lakini kuna vitu ambavyo ni vya msingi, na wewe kwa ajili ya muonekano wa nyumba yako basi chagua tiles ambayo itakuvutia na itafanya nyumba yako ionekane ya kupendeza. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia unaweza ukatembelea kwenye social media zetu, andika EastAfricaTV, pia kwenye Twitter pamoja na Instagram. Pia tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, toe maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba, na hapa tunaongelea vitu vizuri sana. Sasa hivi kuna panel nzuri sana ambazo unaweza ukazitumia kubadilisha muonekano wa nyumba yako, na hapa tuko na Eunice, ni mtaalamu kwenye masuala ya urembo wa nyumba. Atatuambia sasa hivi kwenye upande wa deco hasa za ndani katika maeneo mbalimbali tunaremba nyumba zetu kwa trendi ipi ambayo sasa hivi ipo sokoni. Tukikuita kwenye kipindi cha ujenzi, mara nyingi huwa unakuwa na kitu kipya, na sisi kipindi cha ujenzi tunapenda kufuatilia kwa sababu deco ndio sehemu ya maisha yetu. Watu wanapojenga nyumba sasa hivi na waliojenga labda miaka 10 iliyopita zitofautiane.
Lakini hii yote ni kwa sababu ya vitu ambavyo viko sokoni. Kwa upande wako sasa hivi kwenye deco, hasa hizi panel ambazo sasa hivi zinauzika sana, ni panel zipi ambazo sasa hivi ndo konki?
Ziko kuna paneli ambazo ni PVC sheet marble kama unavyoona hapa nyuma yetu. Alafu kuna PVC panel kama hizi hapa, zinakuwa kama mbao lakini sio mbao, na zinakuwa zina color tofauti tofauti, na unaweza kupamba katika sehemu tofauti, especially unaweza kupamba kwenye maofisi, kwenye mahoteli makubwa, reception, unaweza ukapamba nyumbani kwenye TV unit. Kama watu sasa hivi wanatengeneza TV unit zinapendeza, zina marembo tofauti tofauti, unaweza ukaweka panel sheet. Pia tumesahau kitu kimoja kinachonogesha, this gold line.
Oh.
Unaweka kwenye ukuta katikati pale ya marble, unaweza ukaweka gold line au ukaweka marble peke yake ukuta mzima, alafu ukapitisha gold. Au wakati mwingine mteja anapamba nyumba yake anaweka hizi tu peke yake ukuta mzima. Na unaweza ukaweka sehemu ya corridor kwenye TV showcase, yani TV unit, unaweza ukaweka sehemu ya kitanda ile juu. Kwa hiyo ina matumizi mengi sana kulingana na uhitaji wewe unahitaji kuweka sehemu gani. Wengi walikuwa wanapenda kuweka hii hapa, lakini nikawaambia zaidi tunaenda tuki develop, tukiendelea kuna hichi kitu hapa. Kwa hiyo unakuta mtu anapenda sasa hivi kuchanganya, aweke marble katikati, pembeni aweke hii hapa. Alright? Anaweka hii PVC panel sheet. Na sometimes mtu anaweza akaweka ikaanza hii marble alafu ikaja panel. Kwa hiyo it depend, design ziko nyingi sana wateja wangu, tutawaonyesha na mtaziona. Ni wewe mwenyewe unataka kuweka katika sehemu gani, kwenye ofisi, kwenye hoteli, kwenye vyumbani, kutofautisha, na kuna kuwa na color tofauti ikizingatia tiles, ikizingatia color ya nyumba, ikizingatia wewe ni mpenzi wa color gani.
Sasa hivi kuna tiles moja ambayo imebamba pia hapa, ambayo inakuwa na strip kama za marble. Mteja anaweza akaweka hii kulingana na tiles yake?
Yes.
Okay.
Anaweza akaungana na tiles yake na color yake ya ndani, au akamechisha na marble panel, anaweza akamechisha na hii hapa.
Na kwenye hizi panel za PVC hizi sasa, na ziko za aina hii tu au pia ziko za design mbalimbali?
Kuna color tofauti tofauti. Ziko color, kuna white zinachanganyikana na black na gray, kuna rangi ya brown kama unavyoona hapo, and white ambayo iko hapo reception tumeweka. Ziko color nyingi mtaziona. Ni wewe tu unapenda kipi na unataka kuweka sehemu gani na nyumba yako ina rangi gani.
Na katika sasa kwenye design nyingi watu walikuwa wanatumia sana mbao. Urahisi wa kutumia hizi na mbao ni nini?
Urahisi hii hapa kidogo iko modern na pia inakaa muda mrefu. Unajua mbao baada ya muda inapinda. Alafu mbao ni expensive, umpate fundi ambao anaweza kunyoosha na kutolea exactly na color, lakini this have a lot of colors tofauti na ambayo inakuwa inakulimit.
Labda mtazamaji unaweza ukajionea hii design iliyoko hapa ni material gani hizi? Okay. Ah. Na zinakuwa kwenye rangi tofauti tofauti.
Yes, kama hapa tunaweza kubahatika kuwa na color mbili, lakini tuna color zaidi ya 5 colors. Kuna color hii hapa, kuna hii color unaoiona this white, kuna hii hapa, kuna ile kule unaona.
Oh.
Kwa hiyo ziko color nyingi, ni wewe tu unataka kitu gani kuweka sehemu gani. Yeah, na color hizi zinaingiliana sana. Yeah, kuna mtu anataka color ya utulivu, kuna mwingine anataka color ya kushout, kuna mwingine anataka kuweka color ya mbao, kuna mwingine anataka kitu hiyo wood ndani kwake. Na ukija ndani huwezi kujua, unaweza kujua ni mbao, kumbe ni PVC. Imekuwa very smooth kama unavyoona. Too smooth. Very unique na iko very durable na kaa muda mrefu. Ni matumizi yako, na pia hata ukimwaga maji yanateleza. Hata ukimwaga maji hapa yanateleza.
Na kwenye urembo huu sasa, mtu anaweza umesema mtu anaweza kuweka katika maeneo mbalimbali ya nyumba yake. Ni lazima achanganye au anaweza akatumia peke yake?
Achanganye na nini?
Na kwa mfano labda achukue hizi panel kama za mbao achanganye na hizi na hii sheet, au anaweza kaweka sheet peke yake na ikapendeza.
Kuna mtu anaweka sheet peke yake. Kuna mtu mwingine anaweka mbao peke yake. Kuna mtu mwingine anataka atumie vyote vitatu kama sisi tulivyotumia hapo. Tumeweka sheet, tumeweka panels PVC hizi hapa kama mbao, na tukaweka na hizi gold line stainless hizi hapa unavyoziona flat bar. Kwa hiyo ni wewe tu, na varieties tutazionyesha na wateja wetu wataona ambavyo ni panel Kama hizi hapa, au ni marble peke yake, na inavutia sana na inakuwa nzuri na ni kitu something unique. Yeah. Jina langu naitwa Eunice Mjema, ni mjasiriamali, nauza mapambo ya ndani aina tofauti tofauti. Lakini siku ya leo nina mapambo mazuri sana ambayo ni wall panel sheet, PVC panel na gold line. Tunapatikana Sinza Kumekucha, kituoni kabisa. Instagram tunajulikana kama young_millionaire_deco. Namba yetu ya simu 0767 50 57 94. Karibuni sana.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, hayo ndiyo mambo mapya sasa hivi kwenye ujenzi wa nyumba na fahari ya nyumba. Mimi hapa kazi yangu ni kuvitafuta vitu vizuri na kukuletea wewe mezani kwako, ili uendelee kutazama kipindi cha Ujenzi, uelewe kwamba sasa hivi dunia inakokwenda watu wanapendezesha vipi nyumba zao kuendana na wakati. Na hizi ni PVC panel ambazo sasa hivi ziko katika muonekano wa tofauti sana, na hapa tumeweza kuona hii ambayo ina muonekano wa mabo, ni nzuri, lakini ziko za aina mbalimbali. Unaweza ukatumia kwenye TV shelf, unaweza ukatumia chumbani kwako, kwenye juu ya kitanda pale, unaweza ukatumia jikoni kwako kama unajenga jiko, unaweza ukaziweka hizi panel, ukaweka makabati yako juu, ukapangilia vizuri, yanapendeza. Lakini pia unaweza ukaweka hata kwenye dining yako sehemu fulani, ukaidesign vizuri, ukaweka na nyumba yako ikaonekana ya kupendeza sana, ni ya kisasa inayokwenda na wakati. Naamini kipindi cha leo umeweza kukienjoy kwa sababu umeweza kupata kitu kipi ambacho kitafanya nyumba yako sasa ionekane ya kisasa. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia unaweza ukatembelea kwenye Instagram ya EastAfricaTV ukaandika maoni yako pale, na mimi nitaendelea kuhakikisha kwamba maoni yako nayafanyia kazi kuboresha kipindi cha Ujenzi na kiweze kwenda na wakati. Nikushukuru sana.
Asante.
Karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi.
Karibu Lisa, na nakupa ofa tutakutengenezea sehemu yako ya TV unit. Karibu sana.
Asante sana Eunice.
Yeah.
Thank you. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuangalia kipindi cha Ujenzi. Tumekuwa na vitu vizuri sana. Sehemu yetu ya kwanza ya site tumeongelea kuhusiana na ujenzi wa tiles. Tumeona changamoto ambazo mafundi wanakumbana nazo wakati wa kujenga tiles. Kwenye fahari ya nyumba tumeongelea urembo wa panel. Tumeweza kuona panel zenye muonekano wa mabo, lakini pia zenye muonekano wa mbao. Mambo yote hayo yalikuwa kwenye kipindi cha Ujenzi siku ya leo. Wiki ijayo katika kipindi cha Ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa. Tutaongelea kuhusiana na bati pamoja na vigae kutoka Kamaka. Vigae hivi vinaitwa Ondolini. Ni vigae bora sana ambavyo unaweza ukaezekea nyumba yako ikadumu kwa muda mrefu, havipati kutu, lakini pia haviathiriwi na chumvi. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha Ujenzi wiki ijayo. Pia tutakuwa hapa na vitu vizuri sana kwenye fahari ya nyumba. Utaweza kuona ni jinsi gani unaweza ukapamba nyumba yako na ikaonekana ya kupendeza. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa EastAfricaTV. Niandike maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia tembelea kwenye social media zetu, andika EastAfricaTV kwenye Twitter, Instagram pamoja na Facebook. Tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, utoe maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha Ujenzi. Nikutakie siku njema.